Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Huu ni msimu wa pili na hii ni episode ya 5. Msimu wa kwanza wote kabisa upo kwenye application ya SMX App, na hata msimu wa pili huu pia na uhakika wote upo kwenye application hiyo ya SMX App. Wakati huu sisi hapa YouTube tuko episode hii ya 5. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tulipoishia, na kumbe tulipata kuona kwamba Lameki alikuwa ameingia kwenye maisha ya Lina na kumharibia kabisa. Kumbe lengo lake lilikuwa ni kulipa kisasi kwa mdogo wake Lucy, na Lucy alikuwa ameshagundua hilo na akamuonya kaka yake huyo Lameki kwamba asipende kuingilia mambo yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, sehemu ya 5. Kule kwa Lina sasa akiwa tayari nyumbani kwake, yani kwa sasa alikuwa ni mtu wa mawazo kweli kweli. Alikuwa ameshamkumbuka sana mpenzi wake Jackson. Mara baada ya kujutia makosa yake yote, sasa akili yake ikarudi, na kwa sasa alikuwa anatamani kweli kurudiana na Jackson. Aliinama chini ya uvungu na kisha kutoa viatu vya Jackson siku ile ambapo alikuwa ameviingiza. Alifuta vumbi vile viatu na kwa alikuwa anachukua na nguo za Jackson. Alianza kuzikunja vizuri na kwa alikuwa anazipanga kabatini. Ama kweli Lina kwa sasa alikuwa anateseka kweli kweli. Kama ni kukataliwa na Jackson basi alikuwa ameshakataliwa. Kule kwa Jackson sasa muda huu alikuwa anatoka chumbani kwake na kwa alikuwa na ile chaja ya simu aliyokuwa amemnunulia Dorini alipotoka leo kule dukani. Wakati huo Dorini alikuwa zake jikoni anapanga vyombo tu. Dada Dorini, aliita vile Jackson. Abe, kwanza nisamehe sana maana siku ya leo umeweza kujua matatizo yangu, lakini pia ndiyo mapenzi yalivyo. Yana migogoro mingi sana. Usijali, lakini ule ndio alikuwa mwanamke wako? Ndio yule ambaye alikuwa mwanamke wangu, lakini ndio hivyo, kila mtu kwa sasa yuko na mambo yake tu. Lakini mbona sasa naonekana ni mjamzito? Ni kweli kabisa, na ile mimba ni ya kwangu mimi. Yule anaitwa Lina. Alikuwa ni msichana wangu wa kwanza kabisa, yani nilikuwa nampenda sana yule mwanamke. Kumpenda kwangu kote kukanifanya nisihadaike wala kutamani wanawake wengine wa nje. Nilikuwa namheshimu sana yule dada. Kweli upendo niliokuwa na usiwezi kabisa kusimulia Dorini. Lakini yule mwanamke siku moja akaja kunitamkia maneno yake ambayo amenifanya mpaka leo nisimpende tena. Alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine kabisa. Kusema kweli niliumia sana, lakini sasa alivyokuwa hana haya hata kidogo, amejenga mahusiano akiwa na ujauzito wangu vile vile. Hivi kweli kabisa, yani haisemi imeniuma kweli. Jamani, kweli inaumiza sana, pole sana Jackson. Lakini jinsi nilivyokuwa namuona ni kama ameshajutia makosa yake kweli, na kama amekiri kwamba alikukosea wewe, umefikia wapi kuhusu msamaha wake? Na ukiangalia kwa sasa na mimba yako, utamwacha vipi ateseke alafu akiwa na stress wakati ana ujauzito? Mnamwathiri mtoto kisaikolojia. Yani pale mimi nagharamikia kama baba tu wa mtoto. Yani ilifikia wakati mpaka Lina akataka kutoa mimba yangu, lakini sio hivyo tu, bali alikuwa anahitaji hadi mtoto wangu akizaliwa basi asiitwe kwa jina langu mimi kama baba wa mtoto. Kusema kweli iliniuma sana, lakini ndo hivyo, nikajitahidi sana kutetea haki yangu. Leo sasa nashangaa nadai kwamba eti nilimsamehe. Ni kwa nini sasa na wewe usimsamehe? Bado sijawaza kabisa kumsamehe, wala sijafikiria kabisa kumsamehe Lina. Bado simwamini kabisa atabadilika muda wote ule ule. Na lakini sasa uchukue maamuzi yenye busara. Nitafanya hivyo, lakini Dorini, nimeona nikuletee chaji hapa jana, naona ulipata shida kweli kweli kuhusu chaji. Nikaona sasa nikakuchukulia dukani. Haya, hii hapa nimekununulia. Jamani, nashukuru sana Jackson, lakini nitakurudishia pesa yako uliyotumia kwa sababu nilikuwa na mpango wa kwenda kukutuma ukaninunulie. Usijali wala usinilipe pesa wala nini, nimefanya tu kama wema tu. Wewe ni kama dada yangu, kwa hivyo usiwaze na usifikirie chochote kabisa kibaya. Vipi, kuna kazi yoyote ya kufanya hapa? Amna kazi mbona. Okay, basi mimi wacha niende. Jackson aliondoka zake na huko kwa Dorini alibaki akiwa anamwangalia tu Jackson kwa jicho la kuibia, na huko alikuwa anatabasamu mwenyewe. Kweli akaamini kabisa kwamba Jackson alikuwa ni mwanaume mwenye upendo wa kweli kabisa na alikuwa anajali sana. Kwake aliweza kushuhudia, na sasa kwa yeye jinsi alivyokuwa anamuona Jackson anamjali vile, alijua kwamba lazima siku moja ataangukia kumpenda tu.
Na hii itakuwa ni hatari kubwa sana kwa sababu kuna mwanamke Lina ambaye yeye kwa sasa pia anatamani kurudiana na Jackson muda wote, na ukiangalia pia ni mjamzito. Kweli itakuwa ni mtihani sana kwa Jackson, yupi amchague na yupi amwache. Tukirudi kule kwa Lina sasa, akiwa hana amani kabisa, hasa alikuwa anazidi kukumbuka matukio ambayo alikuwa amepita yeye pamoja na Jackson ndani humo, mideko ya kila aina ambayo alikuwa anapatiwa na Jackson. Lakini kwa sasa hayo yote yamepotea kabisa, tena kwa ujinga wake yeye mwenyewe. Sasa ndio alikuwa anajutia kweli kweli kwa kile ambacho alikifanya. Alikaa kitandani hapo na alikuwa analia kweli kweli, na tena hakutaka kabisa kujizuia kulia. Alikuwa analia kweli kweli Lina, lakini simu yake ilianza kuita na aliyekuwa anapiga alikuwa ni wifi yake. Hello wifi, vipi? Hello, lakini vipi, mbona kama unalia wifi, unaumwa ama tatizo ni nini? Tatizo ni Jackson wifi yangu. Jackson kwa sasa hanitaki kabisa mimi. Hanipendi tena, nashindwa kabisa hata nianzie wapi kurudisha mahusiano yangu na Jackson. Kusema ukweli wifi, naumia sana. Lakini mbona sasa hujaniambia kama wewe na Jackson mliachana? Ni kwa sababu ya ujinga wangu tu mwenyewe wifi. Sasa ndio najutia. Nimemkumbuka kweli Jackson. Wifi sasa hivi umeanza kunitawala wifi. Kule kwao kuna madada mmoja hivi nilimuona leo nyumbani kwao Jackson. Atakuwa ni dada wa kazi, lakini sasa naogopa sana sije kunibia Jackson wangu. Kusema kweli nitaumia sana wifi, mimi ndio mwanamke wa pekee kwa Jackson na sio mwanamke yote ule. Namtaka Jackson wangu, nitalia kila siku mpaka Jackson anisemee. Na sitarudia tena kumuumiza Jackson. Nakuomba sana wifi yangu, chukua namba za Jackson kusudi umpigie. Umwambie anisamee, nateseka kweli wifi yangu. Jackson ataibiwa hivi hivi. Sawa wifi, basi nitajaribu kuzungumza naye huyo Jackson. Lakini sasa wifi, kwa nini na wewe ufanye kama hivyo? Kwa unajua kabisa kwamba mwenzako ni kiasi gani alivyokuwa anakupenda. Hukujua kabisa kama mwisho wa siku mwenzako ataumia. Na akiumia tu lazima atakuchukia kwa ulichokifanya, na hataweza kabisa kukaa single milele. Lazima atatafuta mwanamke wa kujenga mahusiano naye. Hapana wifi, naomba usiseme hivyo tafadhali. Kama atatafuta mwanamke mwingine, mimi siwezi kabisa kuwa na Jackson na mahusiano na wengine. Ni mimi peke yangu tu. Kweli nitaumia sana kama akija kumpenda mwanamke mwingine. Lakini fanya hivi, wewe usizungumze naye, basi nitazungumza naye mimi mwenyewe. Japo kwa hivyo hataki kabisa kurudiana na mimi. Pole sana wifi, lakini vipi kuhusu mtoto wake? Si unaona una mimba yake? Mtoto Jackson bado yuko tayari kuihudumia hii mimba na yupo tayari kuwa baba wa mtoto wetu, lakini sasa hayuko tayari kabisa kurudisha mahusiano yetu. Naumia sana kweli kwa hilo wifi. Ngoja basi nipumzike, naona kama kichwa kinaniuma sana. Haya, lakini sasa usilie sana Lina, sawa? Si unaona hali yako ilivyo? Na kushauri tu kama Jackson kwa sasa yuko tayari kurudiana na wewe, na kusi usiendelee kumganda, sawa? Na kama kweli umebadilika Lina, basi Jackson hapo baadaye anaweza kuwa wa kwako tu. Wewe cha msingi mpatie muda aweze kufikiria na aweze kukusoma zaidi kama kweli una nia ya dhati kabisa kuwa naye. Haya, pumzika na kesho asubuhi sasa nitakupigia simu kujua hali yako. Lina alikata simu ile na kisha kujieleza zake. Ni muda kidogo tu hatujaona upande wa Jackson na mikasa yake ambayo alikuwa amepitia, lakini tutaendelea naye. Jacob kwa siku hiyo alikuwa nyumbani kwa Juliana. Labda kiufupi tunakwambia kwamba Jacob pamoja na Juliana bado hawajarudisha mahusiano yao, lakini tu kwa Jacob ndio hivyo, alikuwa anatamani kweli kweli kurudiana na Juliana, lakini Juliana bado alikuwa hajafanya maamuzi yake nani amchague, kama ni baba wa mtoto wake Jacob ama ni ule Frank kaka ambaye alikuwa amesoma naye Juliana chuo kikuu. Kwa sasa ukaribu wa Jackson pamoja na Juliana ulikuwa ni mkubwa sana, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya mtoto wa Jacob ambaye huyu alikuwa naye Juliana tumboni mwake. Hata Jacob wakati mwingine alikuwa anakwenda kwa Juliana na kulala kule kule, lakini kulala naye Juliana hajawa tayari. Juliana bado alikuwa na mashaka kweli kweli na Jacob, maana yeye muda wowote gia inakuwa haisomi, anaona kama atabadilika muda wowote ule bwana Jacob. Juliana akiwa amekaa zake sebuleni anaangalia TV, Jacob naye alifika pale pale. Naona unaangalia TV tu, vipi hauendi kulala? Ndio kwanza saa 2 hapa, muda ukifika nitaenda kulala. Okay, sawa, lakini sasa Juliana, kweli unafurahi kabisa mimi kuendelea kuishi na wewe hapa kwa staili kama hii? Staili gani tena Jacob? Si kama hivi ninavyoishi na wewe, yani nakuja kwako kwa ajili ya kukusalimia, natamani kabisa kulala hapa, lakini mwenzangu anaona bado kabisa huko tayari kabisa kuwa na mimi. Ina maana kwamba Juliana, bado akili yako yote inakwambia kwamba mimi sio mwanaume sahihi kwako, si ndio?
Hebu fikiria vizuri Juliana, ni mwezi sasa hivi bado unasubiri maamuzi yako tu, lakini bado unaonekana hauko tayari kabisa kuwa na mimi. Ama ndio unamaanisha kwamba unamhitaji Frank? Hayo ni mawazo yako tu Jacob, sijafanya maamuzi yoyote yale kuwa na Frank. Na usione labda nimetulia tu sikujibu chochote kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe. Kwa sasa hivi niko busy kumlea mtoto wangu tumboni, siko tayari kujiingiza kwenye mahusiano kwa sasa, kwa sababu naweza kujitia mawazo tu alafu nikamharibu mtoto tumboni. Lakini ujue tu mimi na wewe tuna mtoto wetu pamoja. Kwa nini sasa tusimpatie mtoto wetu furaha Juliana kwa pamoja? Malezi ya baba na mama ni mazuri sana, naomba turudiane mimi na wewe tumpatie mtoto wetu furaha. Kwani wewe unapenda mtoto gani azaliwe, wa kike ama wa kiume? Mimi kwangu mimi naona wote tu ni sawa. Atakayezaliwa ni huyo huyo, au wa kiume ama wa kike ni sawa. Usitaki kuniambia kwamba eti kati ya mtoto wa kiume wewe unapenda mtoto wa jinsia moja. Mimi kusema kweli napenda wa kwanza awe ni mtoto wa kiume, si unajua tena awe kiongozi wa wadogo zake. Umesema? Awe kiongozi wa wadogo zake? Jamani, kwa hivyo sasa mpaka mipango ya kuzaa na mimi watoto wengine unayo kabisa kichwani mwako? Ndio Juliana, kusema kweli nina malengo makubwa sana na wewe, kwa sababu nakupenda na ninahitaji uje kuwa mke wangu halali kabisa. Ukiwa mke wangu utanisaidia sana kuendesha kampuni yangu, tutasaidizana katika kila kitu, ama unasemaje? Juliana alibaki tu amekaa kimya na alikuwa anamwangalia tu Jacobo. Yaani katika mapacha wawili kwa sasa Jacobo ndio alikuwa ni mwenye furaha kweli kweli, ukitofautisha na Jackson kwa sasa ambaye huyu alikuwa na matatizo kila kukisha. Kwanza alikuwa ameumizwa na Lina, alikuwa hana furaha hata kidogo, sijui furaha yake itarudi tena. Jacobo mwenzake alikuwa anakula bata tu na mafanikio yake, na Juliana alikuwa anazidi kupamba moto. Sijui kwa Jackson atamsamehe Lina kwa ajili ya mtoto wao ama namna gani. Unajua Jacobo, leo Tausi aliniaga kwamba naenda kusuka, naona mpaka saa 2 hii ya usiku hajarudi. Nina mashaka kweli kweli naye. Kwani aliondoka tangu saa ngapi? Aliondoka tangu jana saa 11 hivi jioni, alipomaliza tu kazi zake akaniaga kwamba naenda kusuka. Sasa mpaka sasa hivi hajarejea na simu yake aliacha chaji tu. Wakiwa wanaendelea tu kuzungumza kule nje ya geti, ilisikika hodi ya mtu akiwa anagonga mlango. Juliana aliinuka na kisha kutoka nje kufungua ule mlango. Ile tu anafungua mlango anamuona Tausi alikuwa akasimama. Lakini kilichoshangaza Juliana pamoja na Jacobo ilikuwa ni mara baada ya kumuona Tausi alikuwa amejaa damu kwenye nguo zake na tena alikuwa anatembea kwa shida kweli kweli. Tausi, vipi, umepatwa na kitu gani? Mbona uko hivyo? Ni Frank dada. Ni Frank ndio amenifanya kama hivi. Frank? Hebu ngoja kwanza twende ndani kwanza ukanielezea vizuri Frank amefanya kitu gani. Juliana pamoja na Jacob akamsaidia Tausi na kuingia naye ndani. Walifika mpaka ndani na Juliana akamtaka Tausi akaoge kwanza kusafisha zile damu zake na abadilishe nguo kabisa. Basi Tausi mara baada ya muda akaoga na kisha kukaa pale sebuleni na kuanza kuwasimulia. Kiukweli Frank amenifanya kitendo cha kinyama sana dada. Nilikuaga hapa jana kwamba naenda kusuka kule saluni kwa Husna. Ni kweli nilifika hadi saluni na Husna akanisuka vizuri. Nilipomaliza sasa nikawa naongoza zangu kurudi nyumbani. Nikiwa njiani kurudi nyumbani sasa nilikutana na Frank akiwa ndani ya gari lake. Nilisalimiana naye vizuri tu na kwa alikuwa ananiuliza ni wapi ambako nilikuwa naelekea. Nikamwambia kwamba naenda nyumbani. Akaniambia kwamba kwa kuwa naye pia anaenda huko huko basi nipande gari lake tuweze kuja nyumbani. Basi nikakubali na nikaingia ndani ya gari lake. Lakini nikashangaa sana kuona kwamba alikuwa anageuza gari na kurudi kule ambako nilikuwa nimetoka. Nilipomuuliza sasa ni kwa nini alikuwa anageuza gari, akanijibu kwamba tuende nyumbani na ananipeleka kwake. Kusema kweli nikashangaa sana, ndipo nikamuuliza nyumbani kwake naenda kufanya kitu gani? Akaniambia kwamba nisizungumze chochote na nikae kimya tu. Niliogopa sana, nikasema moyoni, huyu ana nia gani na mimi? Nilikuwa natamani hata kupiga kelele, lakini hiyo yote haikusaidia. Vioo vya gari lake vilikuwa ni tinted. Nikaomba sana nishushe, lakini akakataa kabisa. Akaanza kuzungumza maneno yake ya kuniambia kwamba mimi nilimdanganya kwamba wewe na Jacob hamna mahusiano tena. Lakini anasema kwamba wewe na Jacob mnapendana sana na mnataka kurudiana, kwa hivyo mimi ndio nimemdanganya. Hii jambo hili sasa likamkera sana kwa sababu umeshindwa kuelewa hisia zake. Sasa mimi nikamuuliza kwa nini sasa unanichukua mimi na kutaka kunipeleka kwako? Akasema kwamba kisasi chake analipizia kwangu na atalala na mimi kimapenzi.
Nililia sana huko nikiwa naomba asinifanyie unyama kama huo, kwa sababu mimi sikuridhia kabisa kufanya hivyo, lakini hakutaka kabisa kunisikiliza. Na akanipeleka mpaka kwake, mpaka ndani kabisa ya geti. Nyumba nzima alikuwa anakaa peke yake tu. Akanitoa ndani ya gari kwa nguvu, na huko alikuwa ananikamata kwa nguvu na kuniingiza mpaka ndani kabisa chumbani. Kufika kule chumbani akanitupa kitandani na kunilazimisha nivue nguo zote. Nilizidi kugoma kwamba sitaki kuvua nguo. Sasa akaanza kuchukua mkanda wake wa nguo na kuanza kunichapa nao. Alinichapa kweli kweli mgongoni, lakini nilikuwa nazidi kugoma kwamba sitaki kuvua. Sasa akawa atumie nguvu zake na akanivua nguo zangu zote. Nilipiga makelele sana, lakini sikuwa na msaada wowote ule. Kweli siku ya leo yule kaka amefanikisha kuniingilia maungoni mwangu bila hata huruma. Nimeumia kweli kweli dada. Mungu wangu. Lakini mbona kama umekuja na damu kwenye nguo zako na sehemu za siri? Dada, mimi nilikuwa bado sijawahi kabisa kuingiliwa na mwanaume. Nimeumia sana Frank alivyonifanya. Mpaka amenitoa usichana wangu na ndio maana damu zimetoka. Frank ni mbaya sana, sikujua kabisa kama na tabia za kijinga kama vile. Kwa usiku kumbe ulikuwa bado na usichana wako. Pole sana. Na baada ya hapo sasa ikawaje? Nataka nieleze kila kitu, huyu Frank lazima alipe kwa hili. Mara baada ya Frank kuniingilia ndio kama hivi mlivyoniona hapa. Nimekuja na damu zangu hapa. Nimeumia sana kwa maumivu nilionayo. Ni makali sana. Sikuwahi kufanywa kitendo cha kinyama kama hicho. Lakini kilichonishangaza zaidi, alipomaliza kuniingilia hapo hapo akaniambia kwamba nivae nguo zangu na niondoke. Hakuniambia japo nikajisafishe ama kufuta zile damu. Kusema kweli nilichukizwa sana, na huko nilikuwa najiapiza kwamba lazima Frank atalipia kwa hichi ambacho amenifanyia. Ndipo sasa nikavaa nguo zangu na kuja huku. Nilimshukuru Mungu maana nilikuwa nina akiba ya shilingi 1000, nikaona nichukue pikipiki na kunileta nyumbani. Bodaboda ndio amenishusha hapo nje ya geti. Pole sana Tausi kwa yote aliyokufika. Na nenda sasa kapumzike, ikifika kesho ile swala tutalizungumza tujue nini tufanye, sawa? Basi Tausi aliinuka na kisha kwenda zake chumbani kwenda kupumzika. Pale sebuleni walibaki Juliana pamoja na Jacob. Kiukweli Jacob sijategemea kabisa kama Frank ana tabia za kishenzi kama hivi. Na kumbe yule kaka sio mzuri kabisa. Yana anakuja hapa kwangu namkaribisha vizuri, anajifanya mpole na mstaarabu, kumbe ni mjinga tu kama hivi. Kusema kweli siamini kabisa, maana na mimi siangekuja kunifanyia unyama kama huu kweli, tena nikiwa hivi na mimba. Jacob alibaki tu akiwa anamsikiliza Juliana yale maneno ambayo alikuwa anazungumza. Alimsogelea karibu na kisha kumkumbatia tu. Ni bora umejua ukweli wake mapema. Ungeteseka sana kama ungekuwa na yule. Juliana, mimi ndio mwanaume sahihi kabisa kwako. Naamini hii ni ishara Mungu aliyokuonyesha. Ametaka kukuthibitisha kwamba Frank sio mtu mzuri kabisa kwako. Mimi nakupenda sana Juliana, na nitakulinda kwa baya lolote litakalokufika. Nakiri kabisa kwamba na mimi mwanzo nilikuwa na tabia mbaya zenye kuchukiza, lakini kwa sasa hivi nimeshaona umuhimu wako. Ukiangalia kwa sasa una mtoto wangu, kwa nini sasa nisiendelee kuwa na wewe tu? Na tayari tunatarajia kupata mtoto miezi ya mbele. Rudiana na mimi tufurahie maisha Juliana, please. Tunaendelea kukaa hivi mpaka lini? Naomba nielewe basi. Siwezi kukataa tena kutokuwa na wewe Jacob. Kweli umeshanithibitisha kwa mengi kwamba umebadilika Jacob. Niko tayari kukupatia nafasi nyingine ndani ya moyo wangu. Naamini kabisa kwa mara hii ya pili hutoweza kuniumiza tena. Nakupenda pia na mimi Jacob. Jacob kuambia vile sasa alifurahia kweli kweli kuona kwamba Juliana alikuwa ameamua kumpatia nafasi nyingine, na kwa sasa mapenzi yao yataendelea kama mwanzo. Kule kwa Jackson sasa muda huu akiwa zake chumbani akiwaza mambo mengi sana kuhusu maisha yake kwa sasa yanapoenda, akikumbuka lile tukio la Lina kumfuata na kumwomba msamaha aweze kumsamehe kwa kile ambacho alikuwa amefanya kwake. Alifikiria kwa sasa Lina na yeye wanatarajia kupata mtoto, lakini ndio hivyo mahusiano yao kwa sasa hayapo tena. Alikuwa anampenda sana Lina na kwa sasa alikuwa tamani kabisa kurudiana naye, kwa sababu alikuwa anaona kama Lina anakuja kubadilika tena na kumuumiza tena. Akiwa katika mawazo kama hayo, mara mlango wa chumba chake ulianza kugongwa. Nani? Ni mimi Doreen. Doreen? Jackson aliinuka na kisha kwenda kufungua mlango. Niambie Doreen. Nilikuwa nasema kwamba nikuandalie chakula.
Da, kwa sasa naona kama tumbo langu limeshashiba hivi, lakini niwekee tu kidogo. Sawa, nikuletee chumbani ama utakula huku huku sebuleni? Niletee tu chumbani maana kuna kazi nafanya fanya hapa, wewe niletee tu chumbani. Basi Doreen aliondoka zake na kisha kuelekea jikoni, na mara baada ya muda kidogo akarudi na sahani ya chakula na kuanza kugonga tena mlango. Jackson akiwa anataka kuinuka kwenda kufungua mlango, mwenyewe akafungua mlango na kisha kuingia chumbani mle mle kwa Jackson. Wala usipate shida ya kuinuka. Doreen alimpatia Jackson kile chakula na kisha alisimama. Naona uko busy sana na mambo ya ofisini, si ndio? Ni kweli kazi za ofisini ndio kama hivyo, mambo ni mengi na kesho nahitaji kwenda ofisini, nikaona nimalizie malizie kazi zangu hapa. Pole sana. Lakini ndio majukumu hayo, hatuwezi kuyakwepa. Mimi kiukweli natamani sana kuendelea na masomo, lakini ndio hivyo, nikafikia kidato cha 4 nikafeli. Pole sana, lakini usijali, kama una mafanikio yako mbele umeyapanga, basi naamini yatakamilika tu. Mungu anisaidie tu kwa hili. Kesho nitakufanyia usafi chumbani kwako, wala usipate shida kabisa Doreen, nitafanya mimi mwenyewe tu. Kama ni majukumu wewe unafanya maeneo mengi, kwa hivyo mimi huko nitafanya mwenyewe tu. Sawa, lakini nimependa tu nikusafishie chumba chako. Hii ndio kazi ambayo imenileta huku mjini, si unajua tena, lakini nahitaji nikwambie kitu Jackson. Niambie tu na kusikiliza. Kiukweli wewe ni mwanaume mstaarabu sana, nilikuwa na tangu nafika hapa. Kweli wewe ni kaka mstaarabu sana, unajua kujali na pia unaonekana una mapenzi ya kweli kabisa. Aliyekuwa na wewe ni kweli kabisa amekosa bahati. Mbona mimi niko kawaida tu Doreen? Mimi nakwambia ukweli kabisa Jackson, wewe ni kaka mzuri sana. Unaambiwa sasa Doreen alikuwa anaanza taratibu kutaka kuteka hisia za Jackson, maana sio kwa kusifia kama huku, lakini kwa Jackson alibaki tu akiwa anajiuliza mbona huyu Doreen alikuwa anamsifia kiasi kile. Basi alipuuza tu na kuendelea tu na kazi zake akiwa amekaa kwenye kitanda pale pale. Lakini ghafla akashangaa Doreen alikuwa anamsogelea Jackson na kukaa pale karibu yake na kuanza kumshikashika mara mgongo mara kifua. Sasa Jackson hakuelewa kabisa huyu dada alikuwa na matatizo gani. Aliweka chakula pembeni kwanza na kisha kuinuka. Doreen, unafanya kitu gani? Sitaki tena kuwa msiri juu yako Jackson. Naomba leo niwe muwazi kabisa. Mimi nimetokea kukupenda sana. Nimetokea kukupenda wewe Jackson. Hapana Doreen, hili haliwezekani kabisa. Wewe ni kama dada yangu hapa nyumbani Doreen. Unawezaje kuniambia mimi maneno kama hayo? Kwa sasa sipaswi kujenga mahusiano na wewe? Hapana Jackson, mimi na wewe hatuna undugu wowote ule. Mimi naweza kuwa na wewe, naomba nipatie nafasi naweze kuwa na wewe. Hapana, hapana, siwezi. Mimi siwezi kabisa kuwa na wewe. Unadhani kama mama akija kujua hili atanifikiriaje mimi? Ataniona kijana wake nina tamaa sana. Mimi siko hivyo kabisa kama unavyofikiria. Lakini sasa mimi ndio nimeshakupenda Jackson. Yaani kweli utaniacha niendelee kuumia kwa sababu yako? Nifikirie na mimi basi, hata kama mimi ni dada wa kazi, lakini ndio nimeshampenda mtoto wa bosi wangu, nitafanyaje? Kubali basi uwe na mimi, ninakuhakikisha kwamba nitaondoa maumivu yako yote uliyokuwa nayo katika moyo wako. Utamsahau kabisa wale mwanamke aliyekuumiza. Mimi na Lina tumeshaachana ndio, lakini sasa siwezi kumsahau hata kidogo. Yule ni mama wa mtoto wangu, naanzaje sasa kumsahau? Kwa sasa bado nampenda Lina, si ndio? Sijasema kwamba bado nampenda, lakini yule ni mama wa mtoto wangu, siwezi kumsahau kama unavyosema wewe. Naomba Doreen ondoka chumbani kwangu please. Siwezi kuondoka Jackson, nakupenda kweli, naomba unielewe. Jackson hakuelewa kabisa nini afanye. Dada wa watu ndio hivyo, alikuwa ameshapenda, lakini kwa yeye na mawazo yake ni kwamba hana hisia yoyote ya kimapenzi na Doreen. Ni kama Doreen alikuwa amemsurprise kwa kumwambia anampenda. Kwa Doreen sasa akamsogelea Jackson na alikuwa anataka kumpa kisi. Ghafla kule nje ilisikika honi ya gari na alikuwa ni mama ya wana Jackson pamoja na Jacob ambaye alikuwa anarudi kutokea kwenye mihangaiko yake. Wakati ule ule pia simu ya Jackson ilikuwa inaita. Jackson akaomba Doreen aondoke chumbani kwake maana italeta shida kama mama yao akiwakuta mle chumbani. Doreen alifungua mlango wake na kisha kuanza kuondoka. Jackson akarudi pale kuiwahi simu yake aweze kuangalia huyu ambaye alikuwa anampigia alikuwa ni nani. Aligundua kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni Lina. Simu ile ilikata mara baada ya kuita sana bila kupokelewa. Kwenye WhatsApp ya Jackson kulikuwa na voice message ambayo hii ilikuwa inaingia muda ule pia. Jackson ilibidi afungue kuweza kuangalia huyu ambaye alikuwa anatuma alikuwa ni nani. Alikuwa ni Lina. Jackson hakutaka kabisa kupuuza ile voice, alifungua na kisha kuisikiliza.
Mara baada ya kufungua ile voice message alianza kusikia sauti ya Lina akiwa analia kweli kweli. Aliweza kujirekodi na huku alikuwa analia Lina. Jackson alitegesha ile simu yake kitandani na huku alikuwa anasikiliza kile kilio cha Lina. Yani voice nzima ambayo ilikuwa imetumwa ilikuwa ni kilio tu cha Lina. Mara baada ya kumalizika sasa mbele Lina ndio akawa anazungumza na huku alikuwa analia kweli kweli kwa huzuni. Kama kawaida yake alikuwa anateseka kweli kweli na maneno yake alikuwa anasemeka hivi: Jackson, hivi ni kweli kabisa unashindwa kujua nini maana ya msamaha kweli? Nakulalamikia kila siku Jackson aweze kunisamehe, lakini kwa nini hunionee huruma mimi mwenzako? Usiku huu nakosa kabisa usingizi kwa sababu yako wewe. Hautaki kabisa kunisamehe. Sikiliza basi kilio changu Jackson, nalia usiku wote sijalala mpaka sasa kwa ajili yako. Hali yangu naijua vizuri. Lazima nile vizuri kusudi mtoto aweze kukua vizuri tumboni. Lakini mimi sijisikii kabisa kula. Unanitesa sana Jackson, hujui tu. Nakuomba msamaha kweli Jackson, unashindwa kunisamehe. Tangu niwe na wewe nimekukosea mara ngapi hadi ushindwe kabisa kunisamehe? Sina mara moja tu ambayo imetokea. Naomba nipatie nafasi nyingine basi please, nipatie uone kama nitakusaliti tena. Lakini unaona kama hiki ambacho nilichokufanyia ni kikubwa sana. Sawa bwana, mimi nashukuru sana. Bado sijakata tamaa kurudiana na wewe. Usiku mwema. Ilikuwa ni sauti ya Lina aliyokuwa amemtumia Jackson, na Jackson alisikiliza mpaka mwisho kabisa, na mara baada ya kusikiliza aliweka simu pembeni na huku alikuwa anaegemea mto na alikuwa na tafakari zake tu. Masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele. Wakati ule Jacob pamoja na Juliana siku hiyo walikuwa wamelala chumba kimoja. Ilikuwa ni furaha tele kwa sasa baada ya Juliana kumpokea tena bwana Jacob. Hatimaye asubuhi na mapema siku hiyo ilikuwa ni siku ya kazi kwa Jacob pamoja na Lina. Waliamka na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Tausi muda huo alikuwa anafanya usafi wa ndani tu. Tausi, sisi tunatoka tunaelekea kazini, na kuhusu ile jambo tulilozungumza jana na kuhakikisha leo tutalishughulikia, sawa? Basi Juliana pamoja na Jacob alitoka na kisha kuondoka zao kuelekea kazini. Kwa Lina muda ule alikuwa zake bafuni tu anaoga. Siku hiyo aliweza kuchelewa kweli kweli kwenda kazini kwa mambo yake mwenyewe. Basi akiwa anatoka bafuni, mmoja kati ya wapangaji mwenzake akawa anamsemesha. Lina, naona una mgeni wako amekuja eh? Mgeni yupi tena huyo, wa kike ama wa kiume? Ni wa kiume. Lina alikuwa anajiuliza huyo mgeni tena alikuwa ni nani aliyekuja asubuhi hii tena wa kiume? Alikuwa anajiuliza ama atakuwa ni kaka yake Samueli, lakini Samueli si angemwambia kwamba anakuja. Hakutaka sana kuumiza kichwa Lina. Aliongoza moja kwa moja na kuelekea ndani kabisa, ile tu anaingia pale sebuleni anashangaa kumwona Jackson akiwa amekaa zake. Ilikuwa ni mshangao sana mkubwa kwa Lina. Basi aliweka ndoo yake pembeni na kuingia chumbani, alivaa nguo dela lake zuri tu na kurudi pale sebuleni. Karibu Jackson. Asante. Najua utakuwa unashangaa sana kuniona mimi hapa leo, lakini najua tu kwamba sijaja hapa kukaa sana, nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe jambo la msingi sana. Jana nimesikiliza voice yako ulionitumia WhatsApp. Kitu ambacho nataka kugusia kutoka kwako ni kuhusu swala la afya yako wewe na mtoto wangu. Unaposema kwamba huli, unadhani mtoto wangu atakuwaje sasa tumboni? Unataka uniulie mwanangu, si ndio manake? Nisikilize Lina, kuhusu ugomvi wangu mimi na wewe huwezi kumshirikisha mtoto wetu. Kwa sasa sihitaji kabisa uniambie eti huli mpaka nikusamee. Yaani kwa ujinga wako nataka kuharibu afya yako na afya ya mtoto wangu mimi kwa ujinga wako mwenyewe. Na nikasema kwamba ujishindishe njaa ni ujinga wako mwenyewe. Ninachotaka ni wewe ule na tena ule vizuri. Kama shida ni pesa nitakupatia. Lakini nafanya hivi kwa ajili ya mtoto wangu na sio kama nakuonea sana huruma wewe, bali yote ni kwa ajili ya mtoto wangu tu. Nataka ule na uache ujinga wako Lina. Chukua hela hizi hapa kwa ajili ya matumizi yako ya chakula. Ni wajibu wangu kwa sasa kukupatia pesa kwa ajili ya matunzo ya mtoto. Mimi nakwenda. Jackson sasa akiwa anainuka na kuhitaji kuondoka, mara Lina akainuka na kisha kwenda kuzuia mlango kusudi Jackson asiondoke. Jackson, kwa nini hauna huruma kabisa? Kukuomba wewe msamaha unahisi nafanya ujinga? Jackson, ni kweli kabisa mimi nakuhitaji. Kama kweli unampenda mtoto wako, kwa nini sasa unashindwa kumpatia furaha? Hata akija kuzaliwa waweze kuona baba na mama yake wote wana furaha. Jackson, nakuomba tuweze kurudiana kuweza kumpatia mtoto wetu furaha atakapozaliwa. Wewe unaridhika kabisa kuona mimi na wewe tunatengana, mtoto wetu atajisikia vipi sasa? Unadhani kuona Jackson umeniacha? Nakuomba sana Jackson. Lina, huu ni muda wa kazi sasa hivi, naomba nipishe niondoke zangu, sawa? Najua kama ni muda wa kazi, Lakini mimi si nimekuomba unijibu kama umenisamehe. Kama sitaki kukusamehe je, unaniforce vipi sasa? Mimi najua huwezi kunisahau kabisa Jackson. Maana mpaka kwangu umekuja, mimi naamini una upendo kwangu bado. Kumbe tu unavyojidanganya Lina. Wewe si uliniumiza mimi. Na mimi nitafanya hivyo hivyo pia. Wewe omba msamaha mpaka basi, lakini mimi siwezi kabisa kukusamehe. Najua unatania tu Jackson na maneno yako. Mimi naamini kwamba unanipenda bado. Unadhani mimi nakutania? Hebu sogea tu hapo mlangoni uone kama spiti nikaondoka zangu. Mimi sisogei wala sijui kama unaondoka kweli ama uondoki. Lakini ngoja nione kama unaondoka kweli. Unaambiwa kwamba viutani sasa vikaanza hapo kwa wawili hawa. Lina aliona atoke pale mlangoni na kukaa pembeni na alikuwa anamwangalia Jackson kama kweli ataondoka pale nyumbani. Kwa Jackson ya kutania kabisa, alifungua ule mlango na kisha kutoka kabisa mle ndani. Alivaa viatu vyake na kuanza kuondoka. Sasa Lina kwa yeye aliona kama Jackson alikuwa anatania na kumbe mwenzake alikuwa anamaanisha kweli. Kwake moyo ulikuwa unamuuma kweli kweli kuna kwamba Jackson alikuwa ameshindwa kabisa kumuelewa. Alijitahidi sana kuweka viutani hapo kumwangalia Jackson kama kweli alikuwa na nia ya kumsamehe. Lakini wapi, alikuwa ameambulia kubaki peke yake tu. Hakuwa na jinsi, na akarudisha mlango na kuelekea zake chumbani. Mara baada ya muda sasa alitoka kwa ajili ya kuelekea kazini. Tukirudi kule kwa Lucy sasa nyumbani kwa mkurugenzi, Lucy sasa alikuwa hana kazi tena na baba yake alikuwa ameshamkanya kwamba kuanzia sasa kazi afanye tena. Yeye alikuwa ni mtu wa kukaa nyumbani tu kwa sasa hivi. Lucy akiwa amekaa zake sebuleni na alikuwa anamtegea baba yake kama atatoka nyumbani kwa ajili ya kuelekea kazini. Ni kweli mkurugenzi alitoka chumbani kwake na kuelekea nje kupanda gari aweze kwenda kazini. Baba, nakuomba mara moja, nahitaji kuzungumza na wewe jambo moja. Na kusikiliza, ni jambo gani? Kiukweli baba, nilikukwaza sana siku ile, lakini nimeshakiri makosa yangu kwamba sitarudia tena kufanya ujinga kama ule. Nakuomba sana baba, niache niendelee kufanya kazi kwenye kampuni ya mama yao na Jackson pamoja na Jacob. Kuhusu masuala ya wanaume baba, sitafanya tena, kusema kweli. Sitafanya ujinga wote ule baba, na kuahidi. Lakini naomba uniruhusu nirudi kazini, bado nahitaji kuendelea na kazi yangu, please baba. Una nia kweli ya kutofanya tena ujinga? Ndiyo baba, namaanisha hiki ambacho nazungumza. Sihitaji tena kusikia habari za kipuuzi kutoka kwako. Wewe ni mtu mzima, sio kila kitu mpaka uambiwe tu. Jiongeze binti yangu, achana na kulazimisha kitu ambacho unajua kabisa hiki hakiwezekani. Nadhani utakuwa umenielewa sasa. Nitakuruhusu uendelee kufanya kazi kwenye kampuni ile. Jiandae uende kazini. Nashukuru sana babangu, kweli nashukuru sana. Na mimi natoka, baadaye nitarudi. Huyo kakako naye vipi, ameshaenda kazini kwake ama bado? Naona ndio alikuwa anajiandaa sasa hivi. Sawa, lakini nataka nigusie kitu kimoja kwako. Tafadhali sana, tena tafadhali. Nahitaji unapoenda kazini, ule binti anayeitwa Lina, naomba sitaki kabisa uanze kupigana naye vijembe. Mara umwambie hiki, mara kile, mara kushindana hiki, sihitaji kabisa kusikia. Nataka uende kufanya kile ambacho kimekupeleka na sio kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Maana sasa siwezi kabisa kukunyamazia kukwambia ukweli. Ingekuwa mama yako yupo hai hadi leo, basi yeye ndio angekuweka chini na kukueleza kipi kibaya na kipi kizuri. Hata huyo kaka yako Ramek na naona siku hizi haijitambui kabisa huyo. Sijui hata watoto wangu mna tabia gani nyinyi. Badilika Lucy binti yangu, sawa? Ugomvi ama kuwekeana mabifu na Lina ya nini yote hayo? Ameeta kupeleka wapi hayo yote? Utapata faida gani? Ukiuliza kwa nini, eti kwa sababu ya mwanaume. Acha ujinga basi, sitaji kusikia tena, nimeshakwambia. Mimi naenda. Huyo ndio mkurugenzi bwana, baba mwenye misimamo yake. Kama ni kweli basi anakuchana live kabisa bila chenga na apindishe maneno kabisa kama ukikosea. Anakukosoa pale pale, ukipatia anakusifia. Ndio baba huyo. Lucy kwake alikuwa na furaha kubwa kweli kweli leo mara baada ya kuruhusiwa kwenda tena kazini. Alikimbilia chumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa aweze kuelekea huko kazini. Tukirudi kule kwa Jacob sasa na Juliana wakiwa tayari wameshafika kazini. Juliana muda ule alikuwa ofisini mwake, Jacob alikuwa anaonekana kufika sasa. Uko busy mwenyewe, lakini siku sio nyingi nitakuacha upumzike nyumbani, si unaona hali yako eh? Sitohitaji tena ufanye kazi sana. Nataka upate muda mwingi wa kuweza kupumzika na kumlea mtoto. Jamani, mbona mimba yenyewe ina miezi miwili tu na visiku tu, bado hata sijaanza kuchoka sana. Haya bwana, lakini sasa nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kuhusu lile jambo la mfanyakazi wako Tausi, kile alichofanywa na Frank kama ambavyo alitueleza. Niambie sasa, una mawazo gani juu ya hilo? Kuna Na mpango nataka tufanye mimi pamoja na wewe ili tuweze kumtega Frank na sijui ni kitu gani ambacho tunataka kwake. Ni mpango gani huo, Jacob? Niambie. Jacob alianza kumalizia Juliana huo mpango, japo kwa sisi hatujasikia ni mpango gani, lakini tutajua hapo mbeleni ni mpango gani. Ni mpango mzuri tu Jacob. Hata mimi nimeupenda. Ndio, na mpango huu tutauanza pindi tukiondoka kazini kurudi nyumbani leo baadaye. Haya. Tukiwacha hawa sasa twende kwa Jackson, na yeye sasa akiwa tayari kazini kwake. Muda ule alikuwa ofisini kwake, mara sekretari wake Angel alifika pale. Bosi, naona umeniita leo, nimekuja kukusikiliza. Ndio dada Angel, kweli nahitaji tuzungumze kidogo, si unajua tena wewe ndio mshauri wangu mkubwa na kukubali sana kusema kweli. Kwanza hapa nilipo nina mawazo tele akilini mwangu. Mawazo gani tena hayo bosi? Acha tu Angel, sasa hivi najikuta naanza kumuonea huruma sana Lina. Ni kweli namuonea huruma sana. Yaani ni kama vile yuko tayari kurudiana na mimi. Muda wote yule bwanamke analia tu, analia tu, analia mpaka moyo na mimi unaanza kujirudi sasa na kutaka kurudiana naye. Lakini sasa wewe maamuzi yako umeamuaje? Kwani bado unampenda Lina? Kwa ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu mimi kumsahau Lina itakuwa ni vigumu sana kusema kweli. Na itachukua muda mrefu sana niweze kumsahau Lina. Bado nina hisia naye na kiufupi bado nampenda sana. Si unajua tena hali yake kwa sasa ni mjamzito. Yaani wakati mwingine ananitumia sauti, analia tu. Sasa achana na hivyo. Nyumbani sasa hivi kuna mdada wa kazi pale. Ameletwa na mama. Mimi yule dada nilikuwa namchukulia kama dada kwangu. Lakini leo naye nastaajabu kweli, ananiambia kwamba ananipenda mimi. Yaani kidogo tu anirubuni. Maana alikuwa na mimi chumbani kwangu wawili tu tupo. Huyu dada wa kazi kwa vile ambavyo alivyoniambia ni kama vile na yeye ndio ni wale wale tu. Mpaka anajitongozesha kwako. Bado hajatulia huyo, namuona. Hajatulia kabisa. Nimeshamuhisi kabisa na kushauri bosi, usije ukakubali kuwa na huyo dada. Kwa ushauri wangu ni kwamba usikubali kabisa kuwa na huyo dada. Lakini sasa kwa Lina mimi naona kwa nini usimpatie nafasi nyingine, msamehe tu. Huenda atakuwa ameshajirekebisha kweli tabia yake. Mpatie nafasi nyingine. Sawa, mimi nitampatia nafasi nyingine, lakini vipi kuhusu dada wa kazi? Nitamkwepa vipi na shaanza kuniletea habari zake zizo? Sasa hapa akili kichwani mwako sasa bosi. Ujue tu unajiepusha vipi. Usije ukajisahau kabisa yule naona suni kabisa. Mpaka najitongozesha kwako, atakuwa hajatulia kabisa huyo. Aya, wacha mimi sasa niendelee zangu na kazi, tutaendelea kuzungumza baadaye. Secretary Angel aliondoka zake na kumwacha Jackson ofisini kwake. Na tukirudi kule kwa dada wa kazi nyumbani, huyu Dorini sasa nyumba nzima alikuwa amebaki peke yake, kila mtu alikuwa kazini kwake tu. Dorini akiwa anatoka chumbani kwake alionekana kufunga na mlango kabisa na kuingia chumbani kwa Jackson. Alifika na kujitupa kitandani kwa Jackson pale. Jamani Jackson, utaniua mwenzako kweli we kijana. Yaani jana kidogo tu nifaidi penzi lako, mama yako ndo amekuja kuharibu kila kitu. Lakini leo lazima nihakikishe nalala na wewe. Nitakuvalia nguo hiyo mwenyewe utalegea tu na utakubali kabisa kulala na mimi. Ngoja tu leo ifike. Huyu Lina wako ambaye anajifanya kutafuta sababu ya kutaka kurudiana na wewe kwa sababu ya mtoto wake. Mimi mwenyewe sishindwe kabisa kukubebea mtoto. Ngoja uone we mshenzi Lina wewe. Nitakuonyesha. Kule kwa Lina sasa, na yeye tayari yuko ofisini kwake, alikuwa anaendelea tu na shughuli zake za hapa na pale. Mara akafika Lucy, mtoto wa mkurugenzi. Lina mara baada ya kumuona Lucy kwanza alipigwa na bumbuazi kweli kweli, maana walikuwa na muda mrefu sana walikuwa hawajatiana machoni na hakuna ambaye alikuwa amemwona mwenzake tangu ile siku Lucy alipokuwa amezimia mara baada ya kukosea masharti ya mganga. Lucy aliingia kwa ustaarabu na kukaa zake pale kwenye kiti kingine ambacho kilikuwa kwa pembeni. Lina sasa alikuwa anajisemea moyoni kwamba huyu Lucy alikuwa ameshakuja tena na kuanzisha mikora yake kama ambavyo tunajua na kiasi gani Lucy alikuwa anamchukia Lina. Mambo Lucy. Kwa salamu ile ya kiupole kwanza ile mstaajabisha kweli kweli Lina. Haikuwa ni kawaida kwa Lucy kabisa kufika ofisini mwake na kumsalimia kama vile yeye alikuwa amezoea, akifika tu basi anaanza vurugu basi. Safi tu. Habari za siku? Ni nzuri tu. Akili yako inakwambia kwamba nimekuja kwa lengo la kutaka kugombana na wewe. Lakini hapana kabisa Lina. Mimi nimekuja hapa tu kwa nia nzuri na njema kwako. Nimekuja kuwekana sawa mimi pamoja na wewe. Mimi na wewe hatupendani sana. Najua utakuwa unanishukia sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa nikikufanyia mwanzo. Na ndio maana sasa niko hapa kukuomba msamaha kwa yote yaliyopita.
Mwanzo tulikuwa ni marafiki wazuri tu mimi pamoja na wewe. Naomba sasa tuanzishe urafiki wetu kama ulivyokuwa mwanzo. Siwezi kuwekeana mabifu ya kijinga na wewe. Nimeona hakuna tena haja ya mimi kulazimisha maji kupanda mlima, na wakati maji yamezoea kushuka mlimani. Ni kumaanisha kwamba siwezi kulazimisha mpenzi wako Jackson anipende mimi, na wakati anahisia kabisa na mimi. Wewe kuwa na amani kabisa, kuanzia sasa sitokusumbua tena na sitosumbua tena mahusiano yenu. Na pia kuna jambo niligundua ni kuhusu kaka yangu Lameck, jinsi alivyokurubuni hadi ukawa naye. Na kushauri kwamba usije ukamsaliti tena Jackson, hasa kwa mwanaume kama yule mwenye kujitambua na mwenye kujua nini thamani ya mapenzi na kumjali yule ambaye anampenda. Lina, wenzako mpaka leo bado wanaitafuta bahati kama hii na wanaikosa. Wewe tayari umeshaipata bahati na jaribu kuitumia vizuri, na usifikirie kuichezea kabisa bahati ya kuwa na Jackson. Lakini tuachane na hayo. Mimi kunileta kwangu hapa ni kukutaka tu uweze kunisamehe na tuwe marafiki kama tulivyokuwa mwanzo. Sitakuwa Lucy yule ambaye nilikuwa nakufokea ovyo, bali nitakuwa ni Lucy ambaye ulimzoea wewe mwanzo kabisa ambapo ulikuwa unajiunga na kampuni hii na kuanza kazi kwa mara ya kwanza kabisa. Aya, nisikuchoshe mwaya, endelea na kazi basi. Lina alibaki akiwa anashangaa sana. Maneno mazito ambayo alikuwa amezungumza Lucy aliweza kumstaajabisha kweli kweli. Lucy akiwa anainuka kwa ajili ya kuondoka, Lina ikabidi amuite. Samahani Lucy, naomba kaa chini kwanza tuweze kuzungumza kidogo. Wala usijali, niambie. Kwanza kabisa nakushukuru sana Lucy kwa kuweza kukubali tena mimi kwa rafiki yako, kwa kuweza kuweka sawa mimi na wewe. Sikutegemea kabisa, lakini nashukuru sana. Wala usijali kabisa Lina, na mimi pia ni binadamu. Binadamu yoyote anaweza kubadilika. Kuwa na amani kabisa Lina, na zungumza kile Lina ambacho unajisikia wewe. Mimi na wewe ni marafiki kwa sasa. Lucy hapo sasa alikuwa anazungumza na ukweli alikuwa anatabasamu sana. Ukweli mkurugenzi alikuwa amefanya kazi yake vizuri kabisa kumbadilisha Lina. Na haya bwana, unajua mimi kakako sikutegemea kabisa kama angenifanyia vile. Akaja kuniambia kwamba ilikuwa ni triki tu, lakini ukweli alikuwa anipendi kabisa. Unajua tabia za kakaangu Lameck nazijua mimi mwenyewe Lina. Ni kakaangu ndio, lakini ana tabia sio nzuri kabisa. Niliposikia kwamba na mahusiano na wewe kwanza nikajiuliza mbona Lina ameamua kumsaliti Jackson na kuwa na Lameck. Nikajisemea tu moyoni mwangu kwamba sidhani kabisa kama Lameck anakupenda. Sikutaka kuficha na nikamweleza ukweli kabisa kaka, ni kwa nini anaharibu mahusiano ya watu na hakupendi. Akanijibu kwamba eti alikuwa analipiza kisasi changu. Kwa kweli nikachukia kweli kweli mara baada ya kuzungumza vile. Kwa sababu mimi sio kwamba nilikuwa nimemtuma kwamba aje aigize kwamba nakupenda wewe. Yaani kwa kipindi hicho tayari nilikuwa nimeshaamua kwamba nisiendelee kabisa kugombana na wewe kwa mambo ya kijinga kama haya. Na ndio maana nikakaa na baba kumwomba aweze kuniruhusu nirudi tena kazini kwa sababu nimeshabadilika tayari. Ni kweli Lucy, nimekuona umeshabadilika. Mungu azidi kukupatia moyo kama huo huo. Na lakini kama unavyoona kwamba wewe na Jackson mliachana, vipi mmesharudiana tayari? Acha tu Lucy, Jackson bado hajakubali kabisa kurudiana na mimi. Ni kwamba bado ana hasira kabisa na mimi na bado ananichukia sana. Sidhani kama bado atakuwa anakuchukia yule. Mimi najua jinsi gani ambavyo Jackson anakupenda. Nimekuwa tu ile. Sinataka na wewe pia kuumize. Wewe nenda naye sasa hivyo hivyo na utaona siku moja tu anakutafuta mwenyewe. Cha kwanza hakiwezi kusahaulika bwana. Si unajua lakini tu serious, Jackson bado anakupenda sana Lina. Na tena sana. Anaonekana tu. Lakini ushauri wangu Lina, kama nilivyokuambia, usije ukamsaliti tena mwenza wako. Akikupatia nafasi ya pili tumie vizuri. Ishi naye vizuri, ule ndio wako tayari. Kama ni kumdekeza, hebu na wewe pia mdekeze, ajue kama kweli mimi napendwa. Na kingine basi Lina, ukitaka Jackson awe wako, asitamani hata mwanamke mwingine, umpatie mapenzi ambayo anastahili, lakini sio kwa mganga. Shoga, usithubutu kabisa kwenda kwa uganga. Mimi si unaona yaliyonikuta, yaani kwa uganga huwezi kupata chochote kile nakwambia, zaidi tu ya kuambulia mateso. Na mateso anayepata ukikosea tu masharti. Huyu ambaye unamwendea kwa mganga atapata tiba kama ni ya maombi, na hali yake itakuwa ni shwari kabisa. Ndio hivyo best, maana mimi muongeaji sana, wewe ni zoe tu. Sawa Lina. Lina alibaki tu akiwa na tabasamu na pamoja walifurahia sana humo ofisini, na uko na makofi ya mikono ya kishostito walikuwa wanapeana. Kweli ilikuwa ni furaha kubwa kweli kweli, hasa maadui kugeuka kwa marafiki tena. Hii huwa inapendeza sana.
Hatimaye sasa masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele na kule kwa Jacob sasa na Juliana nao walikuwa muda huo wanatoka kazini kuelekea nyumbani kama walivyokuwa wamepanga mpango wao kwamba leo lazima wamtege Frank kisawasawa na ajute kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia Tausi. Juliana, sasa kabla hatujafika nyumbani, chukua hii simu mpigie Frank, maneno tayari nimeshakuelekeza ni yapi ya kumwambia. Basi Juliana alichukua ile simu na kisha kumpigia Frank. Mara baada ya simu kuita sana ilipokelewa. Halo Juliana, vipi? Halo Frank, vipi, uko wapi sasa hivi mpenzi? Unanistaajabisha Juliana kuniita mpenzi? Ni kwa sababu lile ombi lako nimeshalikubali tayari Frank. Wow jamani, kweli kabisa? Ndio mpenzi wangu Frank, nakupenda sana. Sasa ni hivi, naomba uje nyumbani basi, niko peke yangu hapa. Tausiani hata sielewi ni wapi ameenda, naona ameshaanza tabia zake za umalaya, si unajua tena. Da, kwa hivyo nataka kusema kwamba nyumbani hajarudi kabisa? Ndio, hajarudi jana, sielewi kabisa na wapi ameenda. Lakini hajakwambia jana alikuwa wapi? Yaani ninavyokuambia tangu jana simuone kabisa Tausi, simu yake napiga haipokelewi, nikapiga tena haipatikani kabisa. Mbona mtihani sana sasa, lakini huenda ameshapata mwanaume, si unajua tena wanawake wengine hawa. Ndio hivyo, kwa kuwa ameamua kuondoka mimi sina shida naye tena. Nataka tu uje nyumbani kwanza, si unajua tena Juliana, kwa hivyo sasa wewe na Jacob hamjarudiana, si ndio manake? Muone kama yule bwana, mimi nimpeleke wapi Frank bwana? Mimi nimekuchagua wewe tu. Jamani jamani, utaniua we mtoto wewe. Natamani hata nipae nifike huko sasa hivi. Njoo bwana, mimi nakusubiri. Basi poa poa, yani sasa hivi nakuja hapo ili namzuka kweli kweli. Ni hatari tupu. Franki asilolijua ni sawa na usiku wa giza. Juliana alikata simu na huku alikuwa anamwangalia Jacob. Je, ni kitu gani kilichoendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas na mimi naitwa Felix Mwenda.